Unaweza kukitumia na kikakupa lishe bora kwa afya yako ya sasa na ya baadaye. Unapaswa kusoma taarifa kwanza kabla ya kununua chakula hiko cha kufungashwa. Kwa mfano, vinywaji vya kuongeza nguvu. Matangazo mengi na mabango mitaani yanasema kuwa vinywaji vya kuongeza nguvu ni chanzo kizuri cha kuongeza nguvu mwilini. Taarifa hii sio sahihi kwa sababu vinywaji vya namna hii vina sukari zaidi kuliko sukari iliyotajwa katika miongozo ambao unasema matumizi ya sukari kwa siku ni hadi vijiko 7, lakini soda na vinywaji vingine vya kuongeza nguvu vina vijiko 11 vya sukari ambavyo sisi kama wataalamu wa lishe hatuwezi kuziamini taarifa hizo. Tunawashauri jamii hawapasi kutumia mara nyingi, wanapaswa kutumia mara chache na ikiwezekana wasitumie kabisa. Ujumbe wangu muhimu kwa jamii: lazima kufahamu taarifa za vyakula ambazo vimefungashwa kabla ya kuvinunua na kusoma thamani ya virutubisho na viungo vilivyotumika, namna ya kuzikagua kama zinaaminika na tahadhari tunapokutana na matangazo tunayoyaona na kusikia. Asanteni kwa kunisikiliza.